Tuna mtambo maalum wa kusafisha maji kuhakikisha kwamba maji ni salama.
Katika suala lilo hilo, mtazamaji, ni kwamba siku tatu baada ya shule kufunguliwa rasmi baada ya mafuriko, baadhi ya wazazi wamelalama kwamba gharama ya kurejea shuleni ni ghali mno na kuitaka serikali kuweka mikakati ili kuona kwamba wanafunzi wamesalia shuleni. Familia nyingi nchini ziliathiriwa na mafuriko hayo, hivyo kulazimu baadhi yao kutumia akiba zao kwa maslahi ya binafsi, na tangazo la kufunguliwa kwa shule liliwapata ghafla. Baadhi ya wazazi wamekadiria pia gharama ya juu kurudi shuleni na maisha kwa ujumla, na huenda wakashindwa kumudu karo za shule iwapo serikali haitaongeza mgao wa ufadhili wa basari kwa familia zisizojiweza. Wametoa wito kwa madereva kuwa uangalifu wanapowasafirisha wanafunzi na kutokuwa na tamaa ya kupata mapato kwa njia itakayohatarisha usalama wa wanafunzi kufuatia msongamano wa wanafunzi katika vituo vya magari.
Hali imekuwa ngumu sana, kwa maana wakati tunarudisha watoto shule, maisha imekuwa ngumu. Kama watu wengine walikuwa wametumia school fees, so imekuwa shida kupata school fees. Tena barabara imekuwa ni jam sana, so tunaomba serikali itusaidie.
Mashimo mashimo zimejaa barabara. Hata sisi tunashangaa kusikia watu wanasema ati watokee kwa barabara waanze kuangalia. Nafikiri hii ingekuwa jukumu ya kila mtu. Sisi kama washikadau wa kupeleka magari, wizara ya CS Murkomen na enforcement officers, tungeshikana vizuri, tuulizane tutapeleka hawa watoto vizuri namna gani. Otherwise barabara ziko na mashimo mingi, na tunafikiria serikali imetega kiwango fulani ya pesa ambayo itarekebisha hiyo barabara, kwa sababu hiyo naye ni changamoto. Lakini madereva wetu tumewaambia waangalie magari waende polepole.
Huku mafuriko yakiendelea kuathiri maeneo mbalimbali.